Kwa Mungu pia kuna ku let go vitu ili uweze kumuona zaidi kama ninavyosema. Kwa hiyo niliamua kuacha hivyo vitu ili nimuone Mungu. Kwa hiyo sikutumia chochote kile cha upako eti kwamba chukua sijui kitambaa cha upako, hapana. Chukua sijui mchanga upako, hapana.
Okay.
Yeah.
Na mara nyingi mtu akipita kwenye shida akiona amechoka, huweka nadhiri kwa Mungu kwamba Mungu ukinitendea jambo fulani nitakufanyia jambo fulani.
Yeah. Of course. Yeah.
Safari yako ya kutibu sura yako uliweka nadhiri kwa Mungu kwamba ukinifanyia hili nitaweka hili.
Yeah, of course. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho mimi mara nyingi nimekuwa nikimuomba Mungu, kwa sababu unajua neema ya wokovu haimpati kila mtu.
Nadhiri yako ilikuwa ni nini? Yes.
Neema ya wokovu mimi kwangu mimi I don't know what's happened, lakini nilimjua Mungu before sijapata shida. Lakini baada ya kupata shida nikajua kumbe Mungu ananipenda kwa sababu nilipata a second chance. Unapopata nafasi ya pili kwa Mungu inabidi usichukulie kawaida. Mimi unasema usizoelee neema ya Mungu. Kwa hiyo mimi ile kwangu ni wimbo. Kwa hiyo niliweka nadhiri kwa Mungu kwamba mimi Mungu nikipona alafu kanipa kibali hata mbele yako, sababu hata Mungu pia kusikiza nacho ni kibali ndugu yangu.
Ndio.
Mungu kusikiza na kukujibu it's not easy. Kwa hiyo nikamwambia ukinijibu na ukanisaidia mimi nitafanya chochote kwako. Na that time wakati napata hizo changamoto sikuwa tena na maisha ambayo niko nayo sasa hivi. Sasa kuweka that clear. Nilikuwa ni mtu tu wa kawaida, nilikuwa nakaa kwa ndugu yangu, baadaye nikatoka akawa amesafiri, nikawa naogopa kukaa mwenyewe, nikaenda kukaa kwa rafiki yangu. Kwa hiyo nikawa kwa rafiki yangu, baadaye nikatoka nikatafuta kichumba kimoja nikawa nakaa. Nikamwambia Mungu, mimi ukinitoa hapa kwenye situation, mimi Mungu wallahi siwezi kuacha. Kwa hiyo the moment nimekuwa serious, nilivyomwambia vile Mungu, vitu vikaanza kuchange. Unajua Mungu pia maybe tunasema anakupima, inawezekana. Nikasema nitakuwa nakutolea sadaka. Kwa hiyo zamani maybe nilikuwa natoa sadaka 5,000 10,000. Lakini mimi naweza ukaweka nadhiri, vitu vikawa vimechange, inabidi ufuatishe kile ambacho umemwambia Mungu. Kwa hata sadaka zangu zikaanza kuchange, confession ambayo nawaambia watu, nikamwambia mimi Mungu watu watakujua wewe kupitia mimi.
Yeah.
Kwa mimi the moment ambayo nilikuwa na rafiki zangu, mimi utake usitake utamjua Mungu. Kwa hata mimi the time hata nakutana na mtu wangu ambaye niko naye sasa hivi, mimi hata tukutana namwambia tu mambo ya Mungu, yani wewe utajua yani mambo ya Mungu. Kwa hiyo watu wengi wamemjua Mungu kupitia mimi.
The Spirit.